Naam, fungua nami, ni wakati wa himizo, mpendwa msikilizaji, na niruhusu basi tufungue kwa pamoja katika kitabu cha Isaya sura yake ya 38 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Tusome pale mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Na kuna jambo ambalo ningependa tujifunze kwa kifupi tu pale, mpendwa msikilizaji na yule ambaye anatizama. Na katika kitabu hiki, labda kabla tusome pale, unapoenda katika kitabu cha Yoshua, labda utanakili tu chini, nakili chini utaweza kusoma baadaye. Ukisoma kitabu cha Joshua sura yake ya 6 mstari wa 26, Biblia inaongea kuhusiana na kuna unabii ulitolewa pale, ambapo basi unaposoma pale ni kuhusiana na, walisema yule ambaye atafanya hivi, mtoto wake wa kwanza atakufa, bla bla bla. Kuna utabiri ambao ulitolewa pale katika kitabu hicho, tupata kujisomea pale, sina muda wa kwenda pale kwa kirefu, lakini kuna unabii ulitolewa katika Yoshua sura yake ya 6 mstari wa 26, na unaposoma pale utapata hayo. Na miaka 70 baadaye unabii, licha kwamba unabii wenyewe ulikuwa ni kuhusiana na atakayejenga hapa, sijui mtoto wake aje dunia na kadhalika. Labda kwa yule ambaye for benefit of doubt, Joshua chapter 6 verse 26, bila shaka unapofungua pamoja nami pale, labda unaweza angalia tu kwa lugha ya Kimombo. Naam, Biblia inasema hivi, acha tusome NIV. At that time Joshua pronounced this solemn oath, cast before the Lord is the one who undertakes to rebuild the city of Jericho. Na akaendelea kusema hivi, at the cost of his firstborn son he will lay its foundation. At the cost of his youngest he will set up the gates, na kadhalika. Yani akasema atakayejenga hapa, akianza foundation mtoto wake wa kwanza akufe, akisijua akifika hapa last born wake akufe, hivyo hivyo. Na akasema na miaka 70 baadaye unabii ambao basi aliweza kutoa Yoshua uliweza kutimia. Naam, unaposoma si hapo tu, ukisoma kwenye Biblia, ukienda pale kwa tuseme 2 Kings chapter 4 verse 16, utapata habari kuhusiana na mmoja anasema kesho ama mwaka ujao panapo saa kama hii unapata mwana na kadhalika. Unabii ulitolewa na kweli unabii ulipata kutimia. Kwa hivyo unabii wa kwanza ulikuwa ni unabii kuhusiana na kifo, si unabii mzuri, as in of course is a negative, something that is negative, ulitimia. Cha pili naongea juu yake kwa 2 Kings ni unabii ambao ulikuwa ni wa kupata mtoto. Unabii ukatimia. Ukiangalia pia katika kitabu cha 2 Kings bado chapter 7 verse 1 unasikia Elisha akisema kesho panapo saa kama hii. Unaona anaongea kuhusiana na kesho, ni unabii. Naweza nikatoa mifano na mifano. Soma Matthew chapter 26 verse 74, unapata pia pale jambo ambalo liliweza kutokea 6 hours later. Naam, wacha niwachane kule, tusome pale ambapo nilikuwa nimekujuza tupate kuangazia katika kitabu cha Isaya sura yake ya 38 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba wakati wa mfalme Hezekia aliugua sana karibu kufa, ndipo nabii Isaya mwana wa Amozi akamwendea akamwambia hivi, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, panga mambo yako sawasawa katika nyumba yako, kwa kuwa utakufa hutapona. Unasikia? Anamwambia Mungu anasema hivi. Kwa hivyo ni jambo ambalo linakuja kutokea. Kwa hivyo ni unabii wa mambo ambayo yanakuja kutokea, kumwambia kwamba wewe ni mgonjwa ndio na hutapona, unaenda kufa. Anamtolea unabii. Na kile ambacho kilinibamba pale ama kilinishika zaidi pale, mstari wa pili, Hezekia akageuka upande wa ukuta. Wengi mtu anapotuletea ujumbe tunaanza kuargue na huyo mtu. Huyu mtumishi wa Mungu alijua si hapa ni Mungu nitaongea naye. Akageukia ukuta akasema, E Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote na kwa kutenda yaliyo sawa mbele yako. Hezekia akalia kwa uchungu sana. Mstari wa 4. Kisha neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Isaya, nenda ukamwambie Hezekia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yako Daudi anasema hivi, nimesikia ombi lako na nimeyaona machozi yako, basi na kuongezea miaka 15 ya kuishi. Wow. Wow. Wasikia yale yalifanyika. Yaani alimgeukia Mungu immediately na Mungu naye akajibu immediately. And let me tell you this. Wakati mwingi unabii hutolewa. Na nataka tujipate kujifunza haya. Unabii unaweza kuna Mungu anaweza kanena nasi kupitia kwa unabii, anaweza kanena nasi kupitia kwa ndoto. Na mambo mengi tumeota vitu vingi ambavyo hutokea. Nafikiria labda niruhusu tu nibuni jina la kwangu pale kwamba hata unabii kwa ndoto unajitabiria mwenyewe kupitia kwa ndoto. Maana Mungu anakunenea kupitia kwa ndoto. Kwa hiyo basi mara nyingi tumeona vitu vingi, hata anaweza tumia jirani, unabii unatolewa. But if nothing is done, About the prophecy. It is either itafanyika kama ni kitu mbaya, ama kama ni kitu kizuri, kuna uwezekano pia kisitendeke. Unapofika mahali unaota wewe umefungua kampuni yako, biashara yako imenawiri, na you do nothing about it, haitatimia. Unapofika mahali umeota kitu mbaya imekufanyikia and you do nothing about it, kitakuja kutokea. Huyu mtumishi wa Mungu Hezekia alifika mahali alipopewa unabii kwamba ugonjwa uko nayo, hii ni kwenda unaenda, si kwa, na huyu ni nabii Isaya anaenda kumwambia, ni kumaanisha kwamba ni ukweli, ni mtu ambaye anatumika na Mungu, kwa hivyo ni kweli. Aliposikia unabii akajua huu ni ukweli, na hata mwenyewe maybe alifeel conviction ndani mwake, na akageuka kwa ukuta, akaanza kumuongelesha Mungu. Mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi kwamba of course kuna mistari mingi naweza nikakujuza, lakini muda sina, ila tu nikwambie hivi kwamba mambo mengi umejuzwa ambayo kidogo hajatimia, na wakati mwingine tunasema kwamba Mungu ni kama alinidanganya, Mungu ni kama alinisemea uongo, aliniahidi uongo. Kuna vitu vingi ambavyo tunajua kwamba yafaa, kuna position yafaa ukue, watu wengi wamekuambia, lakini haijatimia. Kisa na maana ni kwamba you did nothing about the prophecy. What did you do? Si ulinyamaza tu, ukacheka tu, ukasema hey, kabisa mimi nitakuwa kiongozi, hey, mimi nitakuwa president, mimi nitakuwa governor, mimi nitakuwa, ukafurahi tu, but you did nothing about it. Ulipofika mahali kuna unabii ukatolewa, akasema kwamba kwa nyumba yako ni kama naona ndoa yenu mkiachana, naona niliota kwamba mtoto wako ameaga dunia, niliota kwamba mzazi wako sijui amepagawa, niliota kwamba unasikia hizo maprofesi mbaya, niruhusu niziite tu prophecy pia, hizo maprofesi mbaya mbaya. What did you do about it? Instead you cried, ulilia badala kuomba. Ukichukua hatua kuhusu unabii wowote, it will work positively for you. Kama ni unabii mbaya ama jambo baya ambayo shetani alikuwa amekusudia kulitendeke, maana Mungu akiruhusu upate kujua mapema, then anajua amekupa uwezo wa kupingana nalo. Twaofika mahali unaota ndoto ya kitu ambacho si kizuri, waota umepata ajali, you don't pray about it. In fact, unaamka tu umeshtuka, unasema hey, nashukuru kwamba haikuwa ukweli, ilikuwa ni ndoto. Unaota kitu mbaya, you don't pray against it. Yani, against the happening of it. Kwa hivyo basi unafika tu mahali umetulia. Unapotulia hivyo, mpendwa msikilizaji, nikujuze hivi. If you don't do anything about the prophecy, indeed the negative part of it will happen. Nasema hivyo kwa sababu kuna zingine ambazo ni nzuri, kitu ambacho umeota ukiwa umeshinda kwenye uchaguzi, umeota ukiwa umefanya harusi vizuri, umeota ukiwa umepata promotion kazini, umeota ukiwa umepata kazi, umeota ukiwa umepita mtihani kama uko shuleni, na usipoomba uclaim whatever you dreamt, itapotelea pote. Na vile vile pia umefika mahali umeota kitu mbaya, umeota umepata ajali, umeota umekuwa mgonjwa, umeota mambo mabaya mabaya tu, ama umeambiwa na nabii, umeambiwa na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. If you don't do anything about it, that negative side of it will happen. Utafika unasema, by the way, na niliota, si mambo niliota, ni kwamba hukuchukua hatua about it. Ni wakati tunapoona kitu tuchukue hatua kukihusu, na bila shaka tutaepukana na majanga mengi ambayo shetani amekusudia tupata nayo. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, make sure unapoona jambo lolote nzuri baya, omba kulihusu. Unabii wowote omba kuhusu. Maana kwenye Biblia chapter 6, Joshua chapter 6 verse 26, napoongea kuhusiana na atakayeanza foundation yake hii itokee, hakuna mwenye aliomba kuihusu, ilitokea. Haya, kuangalia kuhusiana na huyu ambaye labda turudi pale ambapo tumesoma Isaya. Mwangalie huyu nabii alipoambiwa kuhusiana na kwamba unaenda kufa, Hezekia akaomba kabisa, akaongezea miaka 15. Popote pale ulipo unaweza ukachange mambo mengi, mradi tu usinyamazie unabii wako, usinyamazie habari ambayo Mungu amekusudia upate, bali omba kuihusu na mambo yatakuwa salama. Baba, nakushukuru kwa wema wako, ninakutukuza Jehova, ninakuabudu Mfalme, maana unaweza yote. Tusaidie na chochote kile ambacho adui amepanga shetani kinyume nasi, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba kwamba Bwana, yale ambayo umekusudia kwa ajili yetu ambayo ni mema, we claim it our position, we claim it our finances, we claim it our good health, we claim it our marriage, we claim it in Jesus name, that Lord, No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus' name. We appreciate you Lord kwa kila jambo, maana wewe ni mwema. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hata katika mwezi huu tunapoendelea nao, Bwana, tutatangaza kwamba hakuna lolote baya litakalotokea, bali Mungu, tutatangaza Mungu unazidi kutushindania. Hata kwa visa vya corona ambavyo vinazidi kupungua, tutasema ni asante, na tutatangaza kwamba taifa la Kenya litakuwa free of corona kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe ndiwe kimbilio letu. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Mungu akutende wema, na ujumbe huu kama umekubariki, kama unasikiza redio, enda pale kwenye YouTube, search Victor Mandala Himizo, alafu kisha pata pale, make sure umeshare. Yani kwanza jambo la kwanza una search, unaipata chini ya video mojawapo utapata neno subscribe, click, alafu click the notification button, na ukisha click hivyo bila shaka utakuwa umesha subscribe pale, nitakuwa vema zaidi na Mungu akutende wema. Na ukisha subscribe, copy the link, share ili tuzidi kuhubiri injili hii kwa pamoja, au sio? Na vile vile pia kwa wale ambao basi wanatizama pale kwenye YouTube already, chini ya video hii una make sure umesubscribe, alafu click the notification bell, kuna kaalama ka kengele una click, alafu inasaidia vipi? Kwamba wakati unapo upload mahubiri yote itakuwa ina kunotify kupitia kwa Gmail account yako. Kwa hivyo ukiambiwa sign in, just sign in na Gmail account yako pale ambapo utakuwa unatumiwa the notification kwamba tumeupload something new. Badala wewe kwenda kusearch kwa YouTube, link unatumia pale, alafu na click tu unaipata kwa urahisi. Kwa hivyo basi enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, make sure ukishapata mojawapo subscribe, click notification bell, alafu itakuwa vema zaidi. Na ushare ujumbe huu, tuzidi kutia na moyo, tujue kwamba katika yote let us claim what belongs to us, na bila shaka tapata. Katika ulimwengu huu, the violent take it by force. Usingojee tu ikujie, take it by force. In Jesus name, amen. Mungu akutende wema. Shalom. Nawapenda sana. Kwa hivyo anatizama hapa chini tu kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo iko in red, alafu kando yake kuna alama ka kengele. Na unapo click ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Na kando yake kuna alama kengele, just click. Ni click tu alafu tosha. Ukishamaliza hivyo utakuwa kuwa notified. No, make sure ujumbe huu umeshare. Tuzidi kuwa baraka mmoja na mwingine. Victor Mandala, nawapenda sana.